Unaingia studio kurekodi nyimbo yako ya kwanza, ulikuwa tayari ushamaliza chuo, uko kwenye ndoa?
Actually nilianza kurekodi tangu niko shule.
Okay.
Na nilirekodi, nakumbuka wakati nasoma Mawenzi Secondary School, niko form 5. Wakati nasoma, kwa sababu pia nilikuwa napenda kuimba. So nakumbuka dada yangu wa kwanza alikuwa ananiambia ukirudi nenda straight karekodi studio.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naenda na rekodi na rekodi. Kweli nikarekodi kabisa nikamaliza, lakini baadaye unajua kuna kile kitu unarekodi afu unaona kabisa no, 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 hapana. Unajua? So inatokea. Kwa hiyo baadaye nikawa nimerekodi lakini naona bado, naona kama muda bado, naona kama nili-force kufanya.
Na that time kwa kirekodi unaziachia au ulikuwa unakaa nazo tu ndani?
Sasa sikia nikwambie, by that time wakati niko shule, wakati namaliza form 6 nakumbuka nilizitoa kule shule.
Okay.
Wanaokaa Kilimanjaro watakuwa wanakumbuka ambao walisoma Mawenzi. Nilizitoa wakati tunamaliza tunafanya graduation. Lakini baada ya pale nikawa napata uzito sana wakati nimerudi sasa huku Dar es Salaam. Nikawa napata uzito sana kuendelea kuzitoa kwa sababu nilikuwa naona kuna sehemu nitakuwa nifike alafu bado kama nilikuwa natumia nguvu zaidi. So nikatulia tena chini. Mpaka mwaka 2020 ambako Mungu alitusaidia sasa ndo tukasimama.
The Spirit Show.